Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kuhusiana na mhubiri wa Mungu Pastor James Maina NG'ANG'A.
Nimewaambia mara milioni 1, hii si kanisa.
Kwa kipindi kirefu watazamaji wangu, Pastor NG'ANG'A amekuwa akifuatilia sana kuhusiana na kiwanja ambacho amekijenga kanisa lake la Neno Evangelist kule jijini Nairobi.
Kanisa ni zile hii ni ya kijeshi, hii ni ministry ya kijeshi.
Lakini sasa watazamaji wangu, inaonekana siku zake zimeanza kuhesabiwa na muda wowote watazamaji wangu, serikali huenda ikafanya ubomoaji katika kanisa lake kule jijini Nairobi CBD, katika kiwanja ambacho kinaaminika ya kwamba kinamilikiwa na Kenya Railways.
Naenda deal na vitu ambazo zinabomoa. Kiwanja pesa
Ingawaje Pastor James Maina NG'ANG'A watazamaji wangu amekuwa akienda mpaka kotini akitaka kutafuta haki, akisema ya kwamba yeye ndio mmiliki halali wa kile kiwanja cha Kenya Railways, lakini sasa hivi mahali imefikia watazamaji wangu ni kama serikali haitaki kusikia vijisababu vyovyote kuhusiana na mtu yoyote ambaye anamiliki kiwanja cha serikali. Hivi majuzi watazamaji wangu tuliweza kushuhudia vile ambavyo gavana wa Kiambu County, Mheshimiwa Kimani Wamatangi, vile ambavyo jumba lake la mamilioni ya pesa lilivyoharibiwa mpaka magari ambayo yalikuwa yameegeshwa karibu na lile jumba yakaharibiwa vile vile. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi ukiona huyu ni gavana ambaye anavurugwa hivi, sasa itakuwaje kwa upande wa mtumishi wa Mungu Pastor James Maina NG'ANG'A? Sasa kwa upande wako watazamaji wangu, mambo ndio yatakuwa mabaya zaidi. Wakati ubomoaji ulikuwa unafanyika kwenye lile jumba la biashara ambalo lilikuwa linamilikiwa na Kimani Wamatangi, ubomoaji ulifanyika nyakati za usiku chini ya ulinzi mkali. Maofisa wengi wa polisi, mamia ya maofisa wa polisi walikuwa wamefika pale ili kuhakikisha kwamba lile jumba limeweza kubomolewa na hakuna yeyote ambaye ataleta upinzani. Sasa serikali, watazamaji wangu, imeanzisha hilo zoezi la kuendelea kubomoa nyumba yote ambayo iko kwenye kiwanja cha serikali na hasa kiwanja cha Kenya Railways ili kupisha nafasi katika lile gari la moshi ambalo limekuwa likipita pale jijini Nairobi. Sasa ingawaje huyu pasta ama mtumishi wa Mungu anazidi kulalamika akisema ya kwamba atawalaani wale ambao watafanya hicho kitendo, lakini sasa haki itapatikana vipi kama yeye hataondoka kwenye kile kiwanja? Je, akona stakabadhi za kutosha ambazo zinaonyeshana yeye ndio anamiliki kile kiwanja cha Kenya Railways? Lakini hata kama anamiliki kile kiwanja, eneo ambalo amejenga lile kanisa ndio mbaya, watazamaji wangu, na sasa hakuna budi ila serikali kufanya vile ambavyo inataka. Hivi karibuni watazamaji wangu, tutakuwa tunajua mbivu na mbichi kama kanisa italibomoa ili kanisa kama serikali italibomoa ili kanisa la Pastor James Maina NG'ANG'A ama litabaki pale. Kuna picha ambayo watazamaji wangu imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ikionyeshana ya kwamba tayari serikali imeanza kubomoa lile kanisa la Pastor James Maina NG'ANG'A. Ni habari ambazo watazamaji wangu naendelea kuzifuatilia na nitakapopata ukweli nitakuwa na kuletea hapa BM Daily Politics nikuelezee kwa kiundani. Je, ni nini ambacho kinapangwa dhidi ya James Maina NG'ANG'A? Lile kanisa lake litabomolewa ama litaendelea tu kukaa ama kuketi kwenye ile ardhi ambayo inasemekana ni ya Kenya Railways? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Pastor NG'ANG'A, mtazamaji wangu, akiendelea kujitetea kuhusiana na kiwanja ambacho anasema ya kwamba yeye ndio mmiliki halali wa hicho kiwanja na alikinunua kutoka kwa CBK na mpaka siku ya leo yeye ndio anamiliki hicho kiwanja bali sio kiwanja cha serikali. Pastor NG'ANG'A amekuwa pale kwa muda mrefu na hajui vile ambavyo imetokea sasa hivi yeye anataka kufurushwa kwenye lile eneo la Kenya Railways ama eneo ambalo linaaminika kwamba linamilikiwa na Kenya Railways. Kabla sijakuwekea video ya Pastor NG'ANG'A, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni mwizi, ni uliza CBK. C, nasikia wanasema niliiba kiwanja. We ICC, tafuta rika yako. Mimi si rika yako. Nataka kama ni rika yako, mimi hatukusoma na wewe. ICC nasema nimeiba kiwanja mimi. Kiwanja title deed ya 1980. Ikatoka 1992. 93 niko ndio nimetoka jela. Ikatoka 1999. Nikainunua 2004. Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni mwizi, ni uliza CBK. Na wewe ACC, enda kwa land. Mimi sipatiwagi title deed. Mimi sipatiwi title deed. Narudia kusema muache sarakasi.
Sababu mnataka kuharibia government jina. Nyinyi watu wa siasa mnataka kuharibia government jina. Na kama mnataka kutafuta jina, kuharibu jina lingine, si hapa. Hapa. Mama yako, muulize mama yako. Mimi title deed ni research ilikuwa imetoka 1980. Si jana nilikuwa kwa news, wacha niwe kwa news leo. 1980. All 1980 ni wakati wa Moi. Ikaja wakati wa Kibaki. Uhuru amekuwako hii title ikiweko. Mimi sikununua na Uhuru. Nilinunua 2004. Hiyo government zote zimepita. ICC ulikuwa wapi? Waiva Ndieno ulikuwa wapi? Umezaliwa leo ICC ati nimegrab mama yako. Nikauziwa na government. Sasa Lerwe, uliza mama yako kwa millions. Try me one day. Na nitafanya kitu hamtaamini macho yenu. Kama mimi nafanya hii kazi ya deliverance na nyinyi wakubwa mnanisumbua, utaona vile nitakutumia vitu. Mtaona vile nitafanya na hutajua kama ni mimi. Nilisikia harufu ya moshi. Sijui ni ndege ama ni gari, mtu ameshomekea ndani jana. Na kama hamjajua, mimi si pastor, mimi si bishop. Si wananionea? Sababu mimi sitengenezagi title deed. Watu wa lands walipitisha. Nilipoenda kusearch wakasema iko sawa. Hii title deed iliwekwa kwa Kenya Gazette. Ikakaa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipiga. Nimekaa hapa na Lerwe all those 20 years. Hawajaniuliza. Minister moja alisema aachiwe NG'ANG'A. Basi umeachiwa. Si mmetangaza kwa Citizen ati niko na bilioni zenyu. Kujeni kesho boda boda. Come tomorrow year. Kuja kesho. Nini? Alikuwa ako Michuki. Alisema serikali itakung'oa meno na ikwambie ukachukue bidhiri. Si mimi. Me am a man of God. Kisirani Jehu. My blood muta, you try. Na sina bunduki. Lakini mimi ni spiritual controller. Wana Kenya wachana na mimi. Endeni kwa Benny Hinn.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Pastor James Maina NG'ANG'A akiendelea kulalamika kuhusiana na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya William Samoei Ruto kutaka kulibomoa lile kanisa lake, na kando na hivyo kumfurusha kutoka kwenye kile kiwanja cha Kenya Railways. Amekuwa na kesi hapa na pale kuanzia William Samoei Ruto aingie uongozini, akifuatilia, akitaka kujua ukweli, akiendelea kupeleka evidence mpaka kotini ili kuonyeshana kwamba yeye ndio mmiliki wa halali wa kile kiwanja. Lakini je, mahali imefikia sasa hivi ataponea? Wenzao wameanza kunyolewa, na Waswahili anasema ya kwamba ukiona kichwa cha mwenzako chanyolewa basi chako kitie maji. Ile ardhi ambayo anaimiliki ni ya Kenya Railways. Yule mwenzake ambaye alibomolewa ambaye ni Kimani Wamatangi, ilikuwa inasemekana kwamba amejenga jumba lake la biashara karibu na Kenya Railways. Kwa hivyo ni serikali imeanza kazi yake na hatujui ni hatua gani itakuwa inachukuliwa dhidi ya kanisa la Neno Evangelist ambalo linamilikiwa na Pastor James Maina NG'ANG'A kule jijini Nairobi CBD. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Je, unaona kweli ni haki na ni halali kwa serikali kubomoa ili kanisa la Pastor James Maina NG'ANG'A ambalo liko pale jijini Nairobi CBD kwenye kiwanja cha Kenya Railways? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.